Wakati wowote kuanzia leo Yanga itamtambulisha mchezaji Kennedy Musonda akitokea Power Dynamos ya Zambia, lakini jeuli ya fedha ndefu ndio inamshusha Mzambia huyu, huku kocha mmoja mkubwa akisema wananchi wamelamba dume haswa. Taarifa kutokea Zambia ni kwamba Musona ambaye ameshasajiliwa na Yanga amepewa dili la maana na timu hiyo ya Jangwani na sasa anatakiwa kufanya kazi haswa ili kuwapa imani mashabiki wa timu hiyo. Dynamos imeshachukua fedha nzuri katika dili hilo kiasi kisichopungua shilingi milioni 150 kutoka kwa timu ya Yanga ambayo wamenunua mkataba wa star huyo uliokuwa umebaki. Mbali na klabu hiyo, pia Musona mwenyewe amechukua kiasi kama hicho milioni 150 ili kusaini dili la miaka miwili na Yanga, huku mshahara wake ukiwa ni milioni 11 kwa mwezi, akiwa kati ya wachezaji wanaolipwa ghali zaidi kwenye ligi kuu bara kwa sasa. Star huyu Musona mwenye miaka 29 ambaye anatajwa kuwa alitua nchini jana na kufichwa kwenye hoteli moja ya jiji la Dar es Salaam hapa akisubiri kutambulishwa na timu ya Yanga. Musona akiwa ndiye kinara wa magoli katika ligi ya Zambia ambapo ana magoli jumla 11, ambapo mshambuliaji huyu hapa katika timu ya Yanga atacheza pamoja na Fiston Mayele au ataanza mmoja na mwingine atabaki. Kocha wa zamani wa Yanga na Azam FC George Lwandamina ametuambia kwa simu kuwa Yanga kama wamekamilisha dili la Musona wamepata mtu wa kazi ambaye sio rahisi kuzuiliwa na beki mmoja. Lwandamina alisema kwamba Musona ni mshambuliaji mwenye nguvu anayejua kupambana na mabeki wa aina yoyote na kwamba atawasaidia Yanga. Alisema kwamba nimeona hizi taarifa tangu jana, bila shaka ni usajili mzuri kwa Yanga. Huyo ni mshambuliaji mwenye nguvu na sio rahisi beki mmoja kumzuia ili asifunge. Anajua kufunga pia, nguvu zake na uwezo wa kumiliki mpira na mbio zake. Nadhani kwa hapo Tanzania kama akianza vyema tu atafanya vizuri na kuisaidia timu ya Yanga. Mimi naitwa Nicholas, I'm out.